Huenda masaibu ambayo yamekuwa yakikumba sekta ya afya katika serikali ya kaunti ya Busia, ikiwemo ukosefu wa dawa, vifaa vya matibabu na vyakula katika hospitali za umma yakafika kikomo iwapo bunge la kaunti ya Busia litapitisha mswada wa kuruhusu idara ya kutumia fedha ifanye jinsi inavyohitajika kwa manufaa ya kurejesha hadhi ya afya katika kaunti nzima ya Busia.
Hii ni kutokana na mswada ambao uliwasilishwa katika bunge la kaunti ya Busia juma moja lililopita wa kuitaka sekta ya afya kupewa uhuru wa kubuni hazina mbadala na kutumia pesa inayokusanya ili kuendesha shughuli za matibabu, kinyume na hali ilivyo kwa sasa ambapo idara hiyo inalazimika kusubiri pesa kutoka kwa serikali kuu na kupelekea wananchi kukosa huduma. Akiongea na waandishi wa habari katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia wakati wa mkutano wa kupata maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na mswada huo, ambaye pia ni mwanachama katika kamati ya afya kwenye bunge la kaunti ya Busia, amesema kuwa mswada huo ukifanywa kuwa sheria utakuwa afueni kubwa kwa wenyeji.
Ukiangalia vile afya ilipokuwa ikifanya kazi yake hapo awali, zile pesa ambazo zilikuwa ikisanywa na kila facility walikuwa naweza kuitumia kununua nazo madawa, kununua nayo na pharmaceutical items na pia kununua nayo chakula hapo kwa hapo kwa haraka. Lakini vile devolution ilipokuja, kuna sheria ambayo inaitwa Public Finance Management Act ambayo ilizuia kaunti zote kutotumia pesa zao at source, na hizi pesa kuzifikia tena inachukua muda mrefu, na hii ndio imekuwa changamoto ambazo imekuwa ikikumba afya, idara zetu za afya, kiasi kwamba tukiprokiwa dawa zikakwisha ni sharti tusubiri. Katika hii bili yetu kifungu cha 109 ambayo imetupatia uwezo ya kwamba county government wanaweza wakafungua account mbadala, watakuwa wakifikia baada ya mwezi moja.
Ochieng ameelezea kusikitishwa kwa licha ya sekta afya katika kaunti ya Busia kukusanya kiasi kikubwa cha fedha kila mwaka, inakabiliwa na masaibu ya kila mara na kushindwa kuhudumia wenyeji ipasavyo, na sasa itakuwa na uwezo wa kujitegemea.
Hii ndio imekuwa ni changamoto kubwa kabisa, manake mara mingi tumekuwa na ukosefu kwa dawa kwa wakati unaofaa, tumekosa some pharmaceutical items zile za matumizi muhimu kwa wakati unaofaa, na saa zingine pia tumekuwa tukikosa chakula pia kwa wakati unaofaa. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaprokiwa chakula kama hauna pesa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa kamati hiyo Vincent Ojambo, ambaye amefichua kwa licha ya idara hiyo kukusanya pesa nyingi kila mwaka zinanufaisha idara zingine kutokana na mfumo uliowekwa, na sasa hali hiyo itasuluhishwa.
Tukiangalia revenue streams, health in fact is almost the highest yenye huwa ina collect revenue, but unajua sasa hizi pesa vile imekuwa, that money has not been colored. Sasa unajua unaona health ina collect maybe 140 million, lakini kwa matumishi hizo pesa zikifika pale zinakuwa distributed kwa department hizi zingine karibu zote, but this case sasa pesa za health tutajua tu ya kwamba kama wame collect 140 million, hizo zitakuwa pesa za health. Kwa hivyo mambo ingine changamoto yenye imekuwa haitakuwa sana vile imekuwa.
Aidha, mwenyekiti huyo amekariri kwa licha ya idara ya afya kupewa zaidi ya shilingi bilioni 2.4 kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha 2021-2022, kiasi kikubwa huelekezwa kwa mishahara ya wafanyakazi, hivyo basi wenyeji wanakosa huduma.
Pesa zenye health huwa inapata, hata tukisema ya kwamba 2.5 billion, but inatakana tujue kwamba 1.4 billion zinaenda kwa personal emoluments. Pesa zenye zinabaki yani kurun health ni pesa kidogo sana. Definitely tutakuwa na changamoto, and also tumekuwa na changamoto na shirika la KEMSA, they have not been supplying drugs kwa county government ya Busia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.